Bwana ametujalia gari ni mpya, ndio maana lijafutwa popote. Ni gari mpya, imeamua askofu. Naomba nifuate gari la makamu, naomba nifuate gari la makamu, naomba nifuate gari la makamu, naomba nifuate, ni mpya, ndio maana tujafuta maandishi. Naomba nifuate gari la katibu. Naomba tuache wokovu na gari liingie. Naomba tuache wokovu na gari wasogee. Naomba gari la askofu lisogee. Naomba gari la makamu lisogee. Tunampa Mungu wetu utukufu. Waturuhusu wimbo. Mkurugenzi mkuu amesema wacha wanawake wacheze kidogo.
Haya, wanaonyesha funguo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mchungaji na mama mchungaji Faraja Hamuli. Kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi mkuu wa idara ya WWK. Niko hapa Mbalizi TAG Shilo, mahali ambapo sasa tu tumetoka kuhitimisha kongamano kubwa la wanawake watumishi wa Kristo jimbo la Kusini Magharibi. Kweli tumekuwa na makongamano haya kwenye kanda yote ya Kusini na nimepata neema ya kutembelea makongamano. Hili ni la nne leo. Nilikuwa Songwe Magharibi, nikapita Songwe Mashariki, nikapita Mbeya Kaskazini na nimekuja hapa Kusini Magharibi. Yamekuwa makongamano ya baraka sana. Kweli hichi ni kipindi cha uamsho na wanawake wamejitokeza kwa wingi, mahudhurio ya baraka. Kusema kweli, mpaka haikuwezekana leo kongamano lifanyikie ndani, maana idadi imekuwa ikiongezeka. Jana walikuwa wamefika wanawake zaidi ya 1000 na ninaamini leo wamekuwa wengi zaidi, na ni wakati wa uamsho kwa wanawake. Na nimeshangazwa na jambo moja kubwa lililotokea hapa. Bado tunamshangaa Mungu anayeweza kuwatumia wanawake watumishi wa Kristo na idara hii ya WWK kwa tendo kubwa ambalo jimbo hili wamefanya. Kwa mara ya kwanza tangu nimekuwa mkurugenzi mkuu wa WWK Taifa mwaka wa 16, sijawahi kuona tukio la kuwabariki watumishi wa Mungu kamati ya jimbo kama lililofanyika leo. Askofu wa jimbo, makamu askofu, katibu wa jimbo, mtunza hazina wote wamekabidhiwa magari yaliyonunuliwa na kuwekewa plate number ya pekee. Yaani mkurugenzi wa jimbo hili, mkurugenzi pili na kamati yake wameonyesha kweli wanawake ni jeshi kubwa, na alipokuwa akizungumza niliweza kuhisi moyoni kwamba ni kiongozi anayeweza kuisikia sauti ya Mungu, ni kiongozi anayeweza kupambanua, ni kiongozi anayeweza kulisimamia jambo analoamini Mungu ndiye amemweleza. Nimeguswa na ushuhuda wa askofu, anasema ni muujiza mkubwa sana kwake katika familia yao kumiliki gari. Yeye ni wa kwanza katika familia na ni Yesu amefanya, na amefanya kwa kuwatumia wanawake. Kama mkurugenzi mkuu nimetiwa moyo sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili, na ninawahamasisha wanawake watumishi wa Kristo nchi nzima, sikia sauti ya Mungu.
Tii sauti ya Mungu, fanya. Haijalishi Mungu amekuagiza kufanya jambo kubwa kiasi gani, ukisimama naye anakuwezesha. Katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamwamini Mungu kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu miongoni mwa wanawake, kuinua karama na vipawa, kuwatumia kwa huduma mbalimbali, huduma ya kichungaji, huduma ya kiinjilisti, huduma ya ualimu kwenye makanisa, kupanda makanisa. Na tunajua Mungu anasema na anasema pia na watoto wake wanawake, na tunaweza kumfanyia Bwana kazi kubwa ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.